Bwana, mambo vipi? Ni muda mrefu hatujakutana kupitia ripota ya Talent Online TV, na pia nimewamisi sana kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho pia nilikuwa nikishare na nyie sana sana sana. Of course tumekuwa na matukio mengi ya kimichezo, lakini pia kutokana na majukumu mbalimbali yamenifanya nishindwe kuungana na wewe kupitia ripota. So nipende tu kukushukuru wewe ambaye pia umeendelea kuisupport Talent kwa kipindi ambacho sikuwepo. Najua mambo safari ni ndefu sana. Tulikuwa tukipiga story mbalimbali tukiwa tunaungana na ripota akituambia mambo ambayo yanaendelea pale Msimbazi, lakini pia sehemu nyingi ambazo habari za michezo zinakuwa zikijiri. Lakini sasa ndo hivyo nikawa nimetoka kidogo, lakini kitu ambacho nataka nikwambie sasa, nimerudi official na tutakuwa tukiruka hapa hapa kupitia Talent Online TV. Kikubwa tu ni kuendelea kukaa na sisi kama ilivyokuwa ada au kawaida. Napenda kukukumbusha pia uendelee kusubscribe, lakini pia kutazama vipindi vyetu. Sasa hivi pia tunapatikana kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, lakini pia Instagram na hapa YouTube kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kikubwa pindi unatazama hii video, hakikisha umegusa maneno mekundu hayo hapo chini ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia hakikisha una turn on notification, ikiwa lengo tu pia ni kupata taarifa zetu zote. Sasa leo baada ya kufika tu ofisini nikakutana na habari kutoka Msimbazi ambazo nimeambiwa kwamba kuna mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo kesho, NBC Premier League, na kaambiwa inabidi niungane na ripota atuambie ni kitu gani ambacho wanasimba wamekiandaa. Lakini kabla sijaungana na ripota, nikukumbushe kwamba Simba katika michezo mitatu tukiachana na mchezo wa Azam Sports Federation Cup, yani mchezo wa shirikisho wa kombe la Azam, hapa nyuma kidogo Simba amekuwa amepotea katika michezo mitatu, tukianzia mchezo wa Mbeya City ambao alifungwa, akaja akasuluhu mchezo wa Mtibwa Sugar, lakini pia akaja akafungwa mchezo wa Kagera Sugar ambao ni mchezo ulikuwa ni wa kiporo. Sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba licha kwamba wameshinda mabao 6 kwenye mchezo wa shirikisho, kombe la shirikisho, lakini bado mashabiki wanahitaji kuona ile morali ya wachezaji inapanda, lakini pia kikosi kinapatikana ambacho ni cha kwanza. Ese vitu ni vingi sana. Of course naamini kwamba kwa sababu pia na imani hata wewe utakuwa ulinimisi, basi huu ni muda ambao tunakutana tuhabarishane vitu vingi kadha wa kadha. Kwa hiyo tupo official sasa hivi kupitia hapa Talent Online TV. Hakikisha kwamba unakaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii, kumbuka ni Instagram, Facebook na YouTube. Kwa hiyo tutakuja kuangalia mchezo wa kesho, ni kesho ndio, ni Februari 3 ndio, Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao utakuwa na imani mkubwa sana, lakini pia tutakuja kuchambua na ripota atatuambia mengi, amesikia mangapi, kwa sababu ameniambia yuko pale Msimbazi. Bwana poa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Tukutane tena kwa saa mwingine, alafu tuangalie mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prisons. Bwana hatari. Asante.